Wakitoa salamu za rambirambi, baadhi ya viongozi wa serikali na vyama vya siasa wanaelezea namna walivyoguswa na msiba huo.
Tunaposema haki, wanasiasa wengi tunaitamka haki, lakini hatuitendi wala kuisimamia. Lakini ni mtu ambaye alisema haki, alisimamia haki na alihakikisha haki inatendeka kwa mtu yeyote yule bila kuonyesha uonevu.
Mjane wa marehemu, watoto wa marehemu na ukoo wote, kifo cha Juma kikawe baraka na kisiwe laana. Mzee Juma amefanya kazi. Mzee Juma kupitia kazi alizofanya, Mwenyezi Mungu amemjalia riziki, amemjalia rasilimali, amemjalia mali, lakini mali hizi zikawe baraka na zisije zikawa laana kwetu.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Simiyu wanaelezea namna mwenyekiti huyo alivyobadilisha jamii kutoka kwenye dhana potofu iliyokuwa inaathiri maisha ya watu.
Na nikamuonyesha kwamba nimekunywa bia, alinitukana sana, akasema kama ndio hivyo basi mimi itakuwa mwisho wa safari ya kuzunguka na wewe. Basi na mimi nilitamka kwake kwamba sintakunywa pombe siku nyingine, na kweli niliacha pombe.
Maana wilaya hii ya Bariadi kulikuwa na desturi ya kukatokata mapanga mabibi wenye macho mekundu. Lakini Mzee Juma kupitia uongozi wake na biashara zake zile alitufundisha sana, tukaa kama somo, na ndio maana hata haya mambo yameshapungua wilaya hii.
Mbali na kutoa neno la faraja kwa familia hiyo iliyoachwa na mwenyekiti huyo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa Fadhili Maganya akatumia nafasi hiyo kuwaonya wanasiasa.
Mzee hakupenda watu waumizane. Sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, lakini Baba Askofu umeibuka mtindo. Sisi watiania tunaanza kuchafuana, meaning hatuna upendo. Tusichafuane.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kutoka hapa nyumbani kwake kwa aliyekuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM mkoa wa Simiyu, Teddy Kilanga, ITV.